Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Nakutana hapa kwa ajili ya kutizama habari mbalimbali za kiburudani. Hii ni Entertainment Zone, sehemu pekee ambapo mimi na wewe tunakutana kuzitizama habari za kiburudani, habari kutoka kwa mastaa wetu wa Bongo Flava. Yes, lakini pia na habari nyingine zote kutoka kwenye soka, yani sport zone pamoja na entertainment zone zote. Ni kukumbusha kitu kimoja tu, kama bado huja subscribe hivi sasa ni nafasi yako kuweza kufanya hivyo. Bonyeza button ya subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele. Bonyeza alama ya kengele kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutoka hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Yes, mwambie ndugu jamaa na marafiki wote hivi sasa tuko live muda wowote ule kutokea hapa Mashwishwi TV. Yes, update ni kuhusiana na Harmonize. Siku hii ya leo ameonekana akiwa location akishuti moja ya nyimbo yake, lakini pia akionekana mapokezi, namna ambavyo watu wamekuwa wengi, lakini pia ameweza pia kugawa baadhi pesa kwa baadhi ya watu kama inavyoonekana kwenye hii video. Yes, watu wakiwa ni wengi sana katikati ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia alifika mpaka sehemu za bichi na vitu kama hivyo. Mambo yamekuwa mengi zaidi. Hii ni kwenye maandalizi ya kushuti ngoma yake. Kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti na kisha akaandika akasema on set day 7. Lakini comment zinasema nini? Mashabiki wanasema nini kwenye comment ya Harmonize? Anasema ngoja tuone mashabiki. Anasema nilipogundua tu kuwa una watu nyuma yako wanaokutegemea niliacha kukuponda ise, piga kazi kijana. Huyu anasema Harmonize, naomba niwe vixen wako hata kwenye nyimbo moja tu. Yes, huyu anasema hamna kitu, msanii bora huyu mwaka Diamond Platnumz, ukitaka bisha ubishike. Anasema sawa, anasema Konde mdogo wako Marioo naye katema bungo huko duka imefufuka tena. Lakini huyu anasema huu mwaka tutafunga kivingine, can't wait Harmonize. Anasema njoo DM, okay sawa. Hiyo ni comment. Anasema usingo sasa basi, machozi basi, karibu umpate mwenza wako. Anasema ndoa ni baraka, lakini number 1 in TZ, mkuu wa kazi. Okay sawa. Anasema King of Mosh. Oh, yes, anasema mambo ni moto WhatsApp wahi nao. Aha, huyu anasema nini huyu? Anasema kwenye comment yake, anasema kwa nini wanaume, anasema vipi kazi mpya au nini? Ni anauliza swali, anasema ni kazi mpya ama ni kitu gani? Huo ndo mwanzo wa kulogwa kakaangu. Hello. Yes, watu wengi wana appreciate, wanaweka emoji za kucheka, emoji za love, emoji za kumtia moyo Harmonize kwa kile ambacho anakifanya kwenye harakati zake za kimuziki kila siku iendayo kwa Mungu. Yes bwana, hizo ndo comment kutoka kwa mashabiki na hiko ndicho ambacho Harmonize anakifanya hivi sasa, akiwa ameposti pia ile chati, anasema weekly top akiwa namba 1, lakini pia hii ni Boomplay, lakini weekly top, yes, pia bado yuko namba 1. Made for Us Harmonize albamu yake bado endelea kufanya vizuri zaidi. Asante kwa kuendelea kutupa ushirikiano, kutupa support, kutufuatilia na kutusikiliza. Endelea kufanya hivyo ili kusudi uendelee kupata taarifa nyingi zaidi kutoka hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kila ambacho wewe unastahili kukipata kutoka hapa. Nikukumbushe kabla sijaondoka, ni muhimu sana kwako kubonyeza button ya subscribe na kisha itakuja alama kengele. Bonyeza alama kengele ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote ambazo tunakuwa tunaziposti kupitia hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure nakupa kile ambacho unastahili kukipata kutoka hapa kwetu. Oh yes.